Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ndugu zanguni wapenzi watazamaji, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu cha Tiba ya Kiislamu baada ya kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tunazungumzia kuhusu sababu za magonjwa, yaani magonjwa yanatokana na nini, sababu ya kuwa mtu anakuwa ni mgonjwa ni nini. Tuliwahi kuzungumza tukataja sababu mbili na tumemalizia kwenye vipindi vilivyotangulia, na tulisema sababu kubwa sababu ya kwanza ambayo ni sababu ambayo tunasema ni ghairu mubashir, yani sio sababu ambayo ni hapa kwa hapa, yani katikati kuna sababu nyinginezo, ni sababu ya alnini albala. Balaa ndiyo sababu ya kwanza. Alafu kisha tukaja tukaelezea pia kuhusu sababu ya pili ambayo ilikuwa ni madhambi, yani sababu mojawapo ya kuwa mtu anapatwa madhambi, anapatwa na magonjwa. Kuna magonjwa ambayo yanatokana na dhambi zile ambazo mtu anazofanya, na madhambi kwa watu ambao ni waumini inakuwa ni kafara ya kuwasafisha kutokana na madhambi yale, na kwa watu ambao si waumini, ambao wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu, wasiomwamini Mwenyezi Mungu, inakuwa ni adhabu ambayo Mwenyezi Mungu anawapatia kabla ya siku ya Kiyama hapa duniani. Sasa leo tunaingia kwenye sababu nyinginezo, na sababu nyingine ambayo tunahitaja katika sababu ambazo sio za karibu, sababu ambazo tunasema ni za mbali, ni sababu ya tatu ambayo ni ajali au tuseme kifo. Yani kwamba baadhi ya magonjwa mwisho wake ni kwamba mtu anapata ugonjwa ule kwani umri wake umefikia ukingoni na anatakikana awe atatoka duniani na kurudi kwa Mola wake. Magonjwa kama haya huwa hayana tiba, yani hata ukiwa utatumia dawa zozote zile, hata dawa zile ambazo zinasifika ya kwamba ni dawa nzuri, mwishowe ni kwamba mtu kwa vile muda wake umeisha na umri wake umeisha, ataondoka tu, atamalizia. Na ishara zipo ambazo zinatajwa kwenye hadithi ambazo zinazungumzia jambo hili ya kwamba kuna magonjwa ambayo mwisho wake ni kuaga dunia. Neno ambalo utakuta mara nyingi katika hadithi, maneno ambayo yanatumika kwenye hadithi tukufu za Mtume na Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alayhi, ni neno kama vile assam au assam. Assam yani ni kifo, mauti. Neno lingine ambalo utapata labda linatumika kwenye hadithi utakuta maradhul maut, yani ugonjwa wa nini? Wa mauti, wa kifo, au maradhun ju'ila alayhi alfana, yani au ja'ala alayhi alfana, yani ugonjwa ambao ndio nini kwa upande huu amewekewa kwamba ndio mwisho wake wa umri wake, au jina kama vile alharam. Haya ni majina ambayo utakuta yametajwa kwenye hadithi yakionyesha ya kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa wa mwisho, yani kwamba huyu hata hawezi kupona, yani hata akiwa atakaa kwa muda, lakini mwisho huo ugonjwa wake ndio utamalizia na kifo chake. Na tukirudi kwenye hadithi kama hizi ambazo zinazungumzia, kuna hadithi kama hizi ambazo tunazisoma, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba likulli da'in dawaa illa sam. Neno hilo ambalo tumesema, yani kila ugonjwa una dawa ila mauti. Mauti hayana dawa. Yani ikiwa ni ugonjwa ambao ni ugonjwa wa mauti, basi hauna dawa hizo, hata dawa ukizitumia zitakuwa haziwezi kutibu ugonjwa huo. Imam Ali naye pia vile vile anasema kwamba man akala 21 zabiba hamra ala riq lam yamrud illa maradhul maut, yani mwenye kula zabibu nyekundu au tuseme nyeusi, ambazo kulingana na vile zilivyo, yani zina rangi nyekundu inayoelekea kwenye weusi, ni kwamba mwenye kula zabibu hizi zilizokaushwa, sio zile ambazo ziko tunapokusudia hapa zabibu huwa ni zabibu zile zinakusudiwa hapa, ni zabibu zilizokaushwa, kwa sababu kwa Kiarabu tunapotumia neno, tunapotaka kusema zabibu ambazo hazijakaushwa tunaita inab, na zilizokaushwa ndio zinaitwa zabibu. Ama kwa Kiswahili neno ni zabibu, kwa zote mbili ndio wanatumia. Sasa hapa inayokusudia ni zabibu zilizokaushwa. Mwenye kula zabibu 21, yani ukahesabu tembe 21, raisins kwa Kiingereza, ukazila hizo 21, yani kila siku asubuhi, ala riqi, yani kabla hujakula chochote, kabla hujakula breakfast yako, lam yamrudh maradha almaut, lam yamrudh illa maradhu almaut, yani hii inakuzuia magonjwa, yani inaisaidia mtu kutokana na magonjwa, ila tu ugonjwa wa mauti. Sasa zabibu zile mtu akizoea kuzila zinamuepusha na magonjwa, zinatibu magonjwa, zinamuepusha kutokana na magonjwa zile ikiwa ni 21. Kwa nini? Kwa sababu zinasawazisha nini? Mwili wake, kitu kinachoitwa mizaji inakuwa iko sawa, na tutakuja kujua vizuri mizaji ni nini. Ila tu ni kwamba maradhul maut, ikiwa mtu ana ugonjwa wa kifo, huo tena ugonjwa hawezi kupona hata kwa hizo tembe au hizo zabibu 21. Mtume pia anasema ya kwamba kuhusiana sasa na kitu kingine, pia anazungumza kuhusu abasoda, anasema fi hadhihi habatu sauda shifaun min kulli da'in, yani katika abasoda hizi kuna tiba kutokana au ponyo kutokana na kila ugonjwa. Yani abasoda inatibu magonjwa yote, ila tu illa sam, ila ugonjwa tu wa kifo. Kifo hakiwezi kuponeka, lakini magonjwa yote mengine abasoda inatibu magonjwa yote. Sasa tutakuja kujua baadaye ya kwamba katika dawa au katika matibabu kuna dawa ambazo tunaziita ni general, ambazo zinatibu magonjwa yote, na kuna dawa ambazo ni spesheli mahsusi kwa magonjwa fulani, ya kwamba inatibu ugonjwa fulani na fulani na fulani. Ama kuna magonjwa ambayo yanatibiwa au dawa zile ambazo zinatibu magonjwa yote. Na hii ni mojawapo ya mambo ambayo insha Allah tutakuja pia kuzungumzia. Pia hadithi nyingine pia ambayo inayozungumzia jambo hilo, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema innal maradha lahu wujuhun shatta, ya kwamba ugonjwa una aina kadhaa au nyingi, una aina kadhaa. Mwanzo ugonjwa maradhu balwa, kuna ugonjwa ambao ni ugonjwa wa balaa, yani mtu anapata balaa kama vile tulikuwa tumeelezea sababu za magonjwa. Huu ugonjwa ni sababu ya balaa, mtu anapata kutokana na balaa au Mwenyezi Mungu anataka kumfanyia balaa, ima kumpatia daraja au kumtihani, kumfanyia mtihani na mambo kama hayo. Au wa maradhu uquba, na kuna mgonjwa wa adhabu, yani kwamba mtu amefanya ima dhambi, amefanya kosa, amemwasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anampatia ugonjwa kama njia ya kumwadhibu. Wa maradhu ju'ila alayhi alfana, na ugonjwa ambao ndio mwisho wa umri wake ambao utammaliza, huo ni mgonjwa mwingine. Kwa hivyo magonjwa yako aina tatu. Kuna magonjwa kama vile pia tumetaja huko nyuma sababu za magonjwa. Ya kwanza ni hiyo balaa, ya pili ni kutokana na madhambi au ni adhabu kutokana na yale ambayo amefanya maovu, na ya tatu ndio hiyo sasa, kwa sababu ya kuwa umri wake umekwisha, ule ugonjwa sasa ni ugonjwa wa kumalizia umri wake. Kwa hivyo magonjwa hayo matatu ugonjwa. Kwa hivyo sababu nyingine ya ugonjwa ni hiyo ya kuwa mtu amemalizia umri wake, ugonjwa huo ni wa kukamilisha. Na pia hadithi nyingine anasema pia Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema likulli da'in dawaun illa sam, Yani kila ugonjwa una nini? Una nini? Una dawa, ila tu ugonjwa ambao ni wa kufariki. Kifo hakina ugonjwa, nini, ugonjwa wa kifo hauna tiba. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya tatu katika zile ambazo tumekuwa tukizungumzia, sababu ambazo sio za karibu bali ni sababu za ambazo ndizo zinasababisha ugonjwa. Sasa hapa tunaingia kwenye maudhui nyingine, mazungumzo mengine kuhusu sababu nyinginezo ambazo ziko za ugonjwa. Sababu hizi ni sababu ambazo ni za karibu kabisa, sababu asili ambazo tunasema hii ndio sababu ya karibu ambayo tumesema hii inaingia katikati. Aweza kuwa labda ana madhambi ndio, na Mwenyezi Mungu anataka kumwadhibu, lakini si ati kwamba ugonjwa unakuja tu mara moja tu hivi hivi baada ya kutenda dhambi anapata ugonjwa ule mara moja. La, kunakuwa na kuna kisababu cha katikati ambacho kinakuja kinaingia, ima labda kwa upande wa chakula, kwa upande wa vinywaji, kwa upande wa hewa, kwa upande wa sababu nyinginezo ambazo tutazitaja pia, yani kama vile mizaji yake au temperament kwa Kiingereza. Hizi zinaingia katikati na zinakuwa ndio sababu za karibu za ugonjwa. Yani kiasi kwamba hata akienda kwa mfano kama hospitali au daktari anapoangalia, yeye anaangalia hizi sababu hizi za karibu, na hizi ndio anazoziona. Ama hizo zingine ya kwamba huyu amefanya dhambi au hakuna, watu kawaida hawajui isipokuwa Mwenyezi Mungu na yeye mwenyewe mwenye kufanya dhambi, labda huenda akajua kwamba hii ugonjwa huu nimepata kutokana na sababu fulani, nilifanya dhambi fulani. Ama mtu mwingine labda hawezi kujua kwamba hii ugonjwa huu sababu yake ya mbali ni kwa sababu ya madhambi, lakini sababu hizi zingine za karibu twaweza tukazijua. Tufike hapo kwenye sehemu ya kwanza, inshallah tukutane kwenye sehemu ya pili insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji wapenzi, tumekutana tena katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha tiba ya Kiislamu, na kama tulivyosema hapo nyuma, tunaingia kwenye sababu ambazo ni za karibu, ambazo ndizo sababu ya magonjwa, na tutazungumzia hizi sababu moja baada ya nyingine. Na hizi sababu ambazo tunazitaja ni mambo ambayo ya karibu kabisa ambayo mtu anayatenda, ambayo ndizo sababu zina uhusiano na ugonjwa kwa karibu kabisa, au tunaziita al-ilalul mubashira kwenye Kiarabu. Sababu ambayo ni ya kwanza, al-illatil ula, sababu ya kwanza ambayo tunataja ni al-israfu fil akl au as-saraf, yani kufanya israfu katika ulaji. Na tunakusudia nini neno la israfu? Neno hili la israfu lina mazungumzo kiasi nda kuhusiana. Kwanza neno lenyewe linamaanisha nini? Ni tafsiri ziko kadhaa ambazo ziko naweza kuzitaja, alafu baadaye ndio tufikie kwa ile ambayo sisi tunaona inakubaliana na inakutana na maneno ambayo tunazungumza. Inasemekana kwanza ni katika wenye kufasiri wanasema ni mujawazatun fil akli, yani ni kupitisha mipaka katika ulaji, na yani mujawazatul qasdi fil akli, samahani, mujawazatul qasdi yani ni kupitisha ule uwastani katika ulaji. Yani kuna ile wastani ambayo mtu anatakana kula, wewe ukapita hiyo kiwango hicho ukawa umekula zaidi ya kile ambacho unatakana ule katika ule uwastani katika ulaji, yani kwamba ukawa kuzidisha, ujazidisha. Na pia kwa upande wa chini ni kuna ifratu na tafriti, yani kuna zidisha upande huo wa kuzidisha, yani kukua kingi, ukala kingi, Au kuna nini kupunguza, ukawa umekula zaidi chini ya kile ambacho kiko. Sasa ile wastani ukawa umepunguza, ukazidisha, ukawa umevuka. Na hii hiyo ni ya tafsiri ya kwanza au maana ya kwanza. Kauli nyingine wanasema maana yake ni ayazida ala qillati alhaja mujawazat. Na ya pili ni kwamba ni israfu, maana yake ni kwamba ni kuzidisha kiwango cha haja. Yani haja yako ya kula ni mpaka mahala fulani, lakini wewe ukazidisha ile haja ukawa umekula zaidi ya ile haja. Sasa hiyo ndio tafsiri ya pili. Na pia nyingine katika tafsiri ya yani maana israfu katika ulaji ni kula mtu akala zaidi ya shibe na ukala zaidi ya shibe mpaka kiasi cha kwamba mtu ukawa umedhurika. Hiyo ndio israfu. Na hii labda ni mojawapo ya tafsiri ambazo pia si mbaya. Kwa hivyo hapa ndani yake kuna kudhurika. Hizi zingine hatukuona tafsiri wa kusema kwamba kuna kudhurika, kuna hiyo kupitisha haja, kuna hiyo kupata mpaka kupitisha shibe mpaka ukapata na madhara. Ya tatu kuna hiyo ambayo tumesema pia nini, kupitisha uwastani. Na ama tukirudi kwenye hadithi za Mtume tuone nini Mtume anafasiri maana ya israfu. Israfu inakuwa kwenye chakula peke yake au inapita katika mambo mengine? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema israf, innal israf an taakula ma ishtahaita, yani kwamba israfu ni kula kile chochote kile unachotamani. Yani umepatwa na hamu, sio kawaida mtu anakuwa na hamu ya kutaka kula hiki na kile. Sasa wewe kula huku na kule na chochote kile unatamani, hiyo ni israfu. Kwa hivyo utakuwa hauweki kizuizi cha ulaji wako. Hiyo ni hadithi moja ambayo inazungumzia jambo hilo. Mtume Imam Sadiq alayhi salam pia anazungumzia kuhusu jambo hili pia kuhusu israfu, anasema ya kwamba laysa fima aslaha albadan israfun innama alisraf fihi fima afsada almal wa adarra albadan. Sasa hii inakutana na kauli ya pili ambayo tulikuwa au ya mwisho ambayo ilisema kuna kudhurika mtu anapokula katika matumizi, katika israfu. Imam Sadiq anasema laysa fima aslaha albadan, yani katika yale ambayo yanafaidi mwili hamna israfu. Hakuna israfu katika nini? Yani kila unapotumia kitu ambacho mwili unahitajia, hiyo haihesabiki kuwa ni israfu. Lakini israfu, innamal israfu fima afsada almal wal adharra albadan, israfu ni kutumia kuharibu mali na kudhuru mwili. Kwa hivyo chochote ambacho unapotumia kinakuwa ni chenye kudhuru mwili au kinakuwa ni chenye kudhuru nini mali au kuharibu mali, basi hicho kinahesabika ni israfu. Lakini na ndio sababu tunakuta katika baadhi ya hadithi, kwa mfano kuna hadithi ambayo inazungumzia inasema ya kwamba kutumia marashi sio israfu. Hakuna israfu katika kutumia marashi, kwa sababu marashi hayana madhara yoyote. Ni kitu ambacho mwili anahitaji, mtu anahitaji kila wakati apate na harufu nzuri na kupendeza, na anapokaa na watu pia anavutia watu kwa harufu njema, harufu nzuri. Kwa hivyo hiyo haina nini, haina israfu kama vile hadithi. Kwa hivyo unaponunua hata marashi kwa pesa nyingi zote haihesabiki kwamba israfu. Na kwa hivyo ni kitu ambacho kenye kufaidi mwili. Na kwa hivyo kitu hata hivyo ni kiasi, maadamu tumejua kwa kiwango fulani ya kwamba kupitisha kwa ujumla. Sasa tuweza kusema ya kwamba kwa ufupi ni kwamba israfu ni kupitisha mipaka, kupitisha kiwango kila, tukiunganisha haya maneno yote ambayo tumezungumza. Yani mtu anapokula anatakikana ale kulingana na haja ile ambayo anahitajia, asipitishe. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba sio kila kitu anachokula au anachotamani anatakikana kukila pia. Jambo la tatu ni kwamba kitu ambacho kina faida kwa mwili sio israfu. Kitu ambacho kimadhara ndiyo israfu. Kwa hivyo mtu anatakikana kuwa na uwastani katika ulaji wake. Sasa kiwango cha kukula ni kipi ambacho mtu anahesabika kwamba Hajafanya israfu. Kiwango cha kukula ambacho kinatakikana atumie katika ulaji ndio kina nini. Tunapata katika baadhi ya hadithi Mtume anatuelezea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa mfano kuhusiana na israfu katika ulaji ni kwamba inna Allaha lam yakhluq wi'aan idha muli'a sharran min batnin fa in kana la budda faj'alu thuluthan lit-ta'am wa thuluthan lisharab wa thuluthan lirrih. Mtume anasema ya kwamba katika kuhusiana na kiwango kile cha kukula, mtu anatakikana kula ndio isiwe ni israfu kwenye mwili wako. Kando na kuwa tumesema ya kwamba isikudhuru, sio kila kitu ambacho unachotamani na sio zaidi ya haja. Kando ya hapo, kiwango kile cha kupimia ndio uweze kunini. Mtume anasema ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu hakukiumba kitu au chombo ambacho chenye shari, chenye kikijazwa kina shari zaidi kuliko tumbo. Ndio Mtume anasema fa inkana, yani basi hiki chombo ambayo ni tumbo, ikiwa utahitaji kuweka ndani yake kukula, yani kujaza chakula, kutia chakula, kinywaji na nini, basi tumbo hili linahitaji kuwa na mikdari hii. Fa inkana la budda, yani ikiwa ni lazima ule ama ujaze tumbo, faja'aluhu thuluthan litaam, yani basi tumbo lako ligawanye katika sehemu tatu. Theluthi ya kwanza iwe ni ya chakula. Kwa hivyo chakula kinahitaji tu theluthi moja tu peke yake ndio uweke, na kuna vitu vingine vinahitaji kuwekwa ndani. Na kitu cha pili, wa thuluthan lisharab, na theluthi ya pili uifanye ni ya kinywaji. Yani tumbo usijaze tu chakula bila kubakisha mahala pa kunywea maji na vinywaji. Wa thuluthan lirih, na sehemu ya tatu uiache ni ya pepo, upepo, hewa, pumzi. Yani huwezi tu kuacha tumbo lako likajaza chakula alafu baadaye ukakosa mahali, ukitaka kunywa maji hauna nafasi, na huwezi. Na pia sehemu ya nini, upande wa hewa ndio uweze kupumua, unahitaji hilo. Sasa hii ndio, hicho ndio kiwango kile ambacho kinahitajika uweze kuchunga katika nini, kupima chakula, ndio isije ikawa ni israfu. Sasa tunakuja insha Allah kuelezea zaidi kuhusu jambo hili la israfu. Tukutane kwenye kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.